Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba BRICS ndio nguzo muhimu wakati huu ambayo itainua uchumi wa ulimwengu na itayashusha mataifa mengi katika ulimwengu inayojiita mataifa makubwa. Anasema BRICS ni nguzo muhimu ya usanifu wa kimataifa. Rais huyo wa Urusi anasema kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi pamoja na Uchina zinafanya kazi pamoja ili kuimarisha nafasi ya BRICS katika kuchagiza masuala ya kimataifa na kurekebisha mfumo wa fedha wa kimataifa ili usiweze kutumika kama chombo cha ubaguzi na ukoloni mamboleo, anasema Vladimir Putin, rais wa Urusi. Katika mahojiano na Xinhua iliyochapishwa kabla ya ziara yake ya kiserikali nchini China, Putin amepongeza ushirikiano kati ya Moscow na Beijing katika miundo ya kimataifa kama vile Umoja wa Mataifa, G20 na Shirika la Ushirikiano la Shanghai SCO na hasa ndani ya BRICS, kupanua jukumu lake kama nguzo muhimu ya usanifu wa kimataifa. Tunasimama kwa umoja katika kuimarisha uwezo wa BRICS wa kushughulikia changamoto kubwa za kimataifa, kushiriki maoni sawa kuhusu usalama wa kikanda na kimataifa na kuchukua msimamo wa pamoja dhidi ya vikwazo vya kibaguzi vinavyozuia maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya wanachama wa BRICS na dunia kwa ujumla, Rais Putin amesema. Kulingana na Putin, Urusi na China zimejitolea kuleta mageuzi katika mfuko wa fedha wa kimataifa na Benki ya Dunia ili kulinda mfumo mpya wa kifedha unaozingatia uwazi na usawa wa kweli, kutoa ufikiaji sawa na usio wa ubaguzi wa zana zake kwa nchi zote na kuakisi msimamo halisi wa nchi wanachama katika uchumi wa dunia. BRICS italeta mageuzi makubwa katika ulimwengu. Nchi nyingi zitajiunga na BRICS na ni kutokana na umuhimu wa BRICS katika kipindi hiki, ni kutokana na changamoto kubwa zinazoletwa na mataifa ya magharibi pamoja na yale yanayojiita mataifa makubwa kutokana na namna yalivyowanyonya mataifa mengine duniani. Ni muhimu kukomesha matumizi ya fedha kama chombo cha ukoloni mamboleo ambao unapingana na maslahi ya walio wengi ulimwenguni. Kinyume chake, tunatafuta maendeleo ya manufaa ya wanadamu wote, anasema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Rais Putin amebainisha kuwa nchi hizo mbili zinashiriki maslahi mapana ya pamoja na maoni yanayofanana sana juu ya masuala ya kimsingi na maono ya umoja ya kujenga utaratibu mpya wa ulimwengu wa haki unaozingatia mataifa mengi ya ulimwenguni. Ziara rasmi ya Putin nchini China itafanyika Agasti 31 hadi Septemba 3, ikianzia na mkutano wa kilele wa SCO huko Tianjin, ikifuatiwa na matukio ya siku ya ushindi huko Beijing. Atafanya mazungumzo na Rais Xi Jinping pamoja na kiongozi mwanachama mwanzilishi wa BRICS, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.